Maandiko yanasema katika kitabu cha Matthew chapter, maandiko yanasema katika kitabu cha Matthew chapter 11 verse 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka wakati wa sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Bwana apewe sifa. From the days of John the Baptist up to now, the kingdom of God shall take it by violence. Praise the name of God. Ufalme wa mbinguni kutoka zamani za kale unanyakuliwa kwa wenye nguvu. Kwa hivyo kuna mambo mengine katika maisha lazima ukuwe na nguvu ndio ukaweze kuyanyakua. Kuna baraka zingine lazima ukuwe na nguvu ndio ukaweze kuzinyakua. Maandiko yanasema ya kwamba from the days of John the Baptist up to now, the kingdom of God shall take it by violence. Utaichukua by force. Baraka zingine lazima usichukue na nguvu. Amen. Wewe ukiangalia katika maisha yako unaona ya kwamba hapa nisipoinuka, nisiposimama, I will not make it. If I cannot use force, I cannot reach to my blessings. Praise the name of God. So the Bible says from the days of John the Baptist, yeah? Kutoka siku zile za Yohana Mbatizaji mpaka wakati wa sasa, ufalme wa mbinguni unanyakuliwa na wenye nguvu, wale ambao wanasimama na kumaanisha na kusema ya kwamba kama sitasimama by force, if I cannot stand by faith, I cannot. Bwana pewe sifa. Unasema ya kwamba kama sitasimama kwa imani, sitafaulu masomo. Kama sitasimama kwa imani, sitakaa kwa hii ndoa. Kama sitasimama kwa imani, sitafaulu wokovu. Kwa maana mambo yamechacha, vita ni mingi, hakuna mtu ambaye anakubalia. Amen. Unainuka, unataka kusimama, watu wote wanakuinukia. And if you don't stand by faith, if you don't stand by force, you will not make it, my brother. Ukiangalia kwenu unapata ya kwamba there's no one that have learned. Na ni wewe mwenyewe, ni wewe peke yako umefaulu kuingia university. You need to ask yourself if our family hawajafaulu kusoma, je, na mimi? Bwana apewe sifa, nitafaulu? Nimeingia university, nimeingia college, I will make it? No, you need to ask yourself, kama hakuna mtu amewahi fanikiwa kimasomo kwenu, you need to stand by faith. Kama hakuna mtu ambaye amewahi fanikiwa kwenu na wewe umeanza kufanikiwa, you need to raise your faith with God kwa imani. Maandiko yanasema ya kwamba kutoka siku za Yohana Mbatizaji mpaka wakati wa sasa, ufalme wa mbinguni utanyakuliwa na wenye nguvu. Sasa wewe ndiyo mwenye nguvu ambaye umesimama. Hautanyakua ufalme wa Mungu kama hauna nguvu. Amen. Hautanyakua baraka zingine hazinyakuliwangwi kama hauna nguvu. You need to raise your faith and you will make it. My brothers and my sister, you will make it if you will raise your faith in the Lord Jesus. Inua imani yako. Baraka zingine zinahitaji kufunga na kuomba. Baraka zingine zinahitaji fasting and praying. Without fasting and praying, you will not